Katika tamati ambayo tumetamatisha kwa muda huu na tukio tayari limekwisha kamilika, ambapo Yohana na Mary tayari wamekwisha kuwa mwili mmoja tayari kabisa kuweza kuanza maisha yao mapya ya mke na mume. Na hapa tuko na Mshenga, nataka tuzungumze naye kidogo kuhusiana na habari ya sherehe, jinsi gani atakavyoweza kuwatamkia neno la furaha ama la baraka katika ndoa yao. Mheshimiwa, habari yako?
Safi, habari za kwenu?
Safi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joseph Nkondola.
Ndio, wewe ulikuwa mshenga wa Bwana Yohana.
Ni best man wa Bwana Yohana.
Ndio, safi kabisa. Alikuwa ni best man wa Bwana Yohana. Tunataka ututamkie neno la baraka wa Bwana Yohana pamoja na Mary kuweza kukamilisha kufunga ndoa pamoja.
Amina. Kwa ujumla watu wote naona wana furaha na mimi nina furaha sana kwa Bwana Yohana sasa kuchukua jukumu jipya la kuwa na mke. Kuwa na mke ni baraka, kuwa na mke ni neema kubwa sana. Sasa kwa sasa Yohana nadhani ana furaha zaidi, na mimi kama best man wake namtakia kila la heri kwenye ndoa yake, akapate uzao mwema sana.
Kipi unachokuwashauri vijana ambao bado wanasitasita kuweza kuingia kwenye ndoa na unatamani kuweza kuanza maisha mapya?
Kwa wale tuliokuwa kanisani nadhani wamepata neno moja kubwa sana kutoka kwa baba. Amezungumza swala la kwanza, ili uwe na ndoa iliyo nzuri, ndoa yenye neema, cha kwanza uwe mpambanaji, lazima utafute kazi ya kufanya ambayo iwe na uhakika kwamba unaporudi nyumbani au nyumbani yule unayemhudumia awe na hakika wa kula pa kulala. Hapo kweli unaweza sasa ukasema anaweza kuoa. Usianze kukurupuka kusema nakwenda kuoa alafu hujui huyo binti unayemchukua watu anakula nini. Ni lazima kwanza ujipange kama mwanaume kwamba huyo mkeo utakayomchukua basi aje asherekee maisha yake, sio aje kulia kwenye hiyo ndoa yake.
Asante sana best man wa Yohana, na hakika umetuwakilisha vyema katika kuhakikisha jambo linakamilika na kwenda katika usawa ambao ule safi. Bado tupo katika viunga vya kanisa.